Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze kwa habari ya kondoo wa Pasaka. Kondoo wa Pasaka, na nikimaliza kuzungumza kwa habari ya kondoo wa Pasaka, nitaiombea dunia kwa damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 29. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 29 inasema, siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji alimwona Yesu Kristo akitembea, akasema habari zake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maneno hayo Yohana Mbatizaji aliyoyasema ni maneno yanayoonyesha ya kwamba Yesu Kristo atachukua dhambi ya ulimwengu. Lakini ili aweze kuchukua dhambi ya ulimwengu, ni sharti amwage damu yake. Ni sharti afe msalabani. Kwa nini ni sharti afe msalabani? Waibrania 9:22 anasema kwamba na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kwa maneno hayo Yohana Mbatizaji aliyoyatamka akisema habari za Yesu Kristo katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 akisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, alikuwa anazungumza kwa maana ya kwamba Yesu Kristo atamwaga damu yake kwa ajili ya ulimwengu. Mtu wa Mungu unayenitazama, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana tunapoungama uovu na dhambi ya dunia, lazima tuimwage damu ya Yesu Kristo. Na mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kuachilia damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wote. Damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Kwa maana huyo ndiye Pasaka wetu aliyetolewa. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 7b. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7b inasema, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, yani Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, yani Kristo. Huyo Pasaka wetu ambaye ametolewa sadaka ni huyu ambaye Yohana Mbatizaji alimnena katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 akisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye anaitwa Pasaka wetu. Kwa nini huyu Pasaka Yesu Kristo anaitwa Pasaka wetu? Ni kwa sababu kulikuweko na Pasaka wao katika Agano la Kale. Kwenye Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 kulikuwa na Pasaka wao, kondoo wa Pasaka aliyechinjwa katika kila familia katika ile nchi ya Misri. Wakaambiwa wachukue damu yake wainyunyize kwenye mimo ya milango na vizingiti vya milango, na ile damu ingefanya mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, ile damu ya Pasaka wao ambao waliambiwa itafanya, kwanza ni kuihukumu miungu ya Kimisri ambayo ilikuwa inawatesa Waisraeli. Lakini jambo la pili ambayo ile damu ya Pasaka ingefanya ni kuwaondoa kwenye utumwa wa miaka 430 waliokaa Misri kwa mateso ya miaka 430. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi na ndilo ambalo nataka tutumie Pasaka wetu kwa ajili ya kuiombea dunia rehema. Jambo lingine ni kwamba ile damu ya Pasaka itakuwa ni ishara kwamba mharibu atakapopita asiweze kupita na kuendelea kuharibu. Katika majira haya na nyakati hizi ambayo dunia zima kuna jaribu la korona, kitakachowaokoa watu ni damu ya Yesu Kristo ya Pasaka.
Wakati nikiwa naendelea kuombea dunia, na Roho Mungu akaniongoza kuiombea dunia yote kwa kuachilia damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Hii hapa inawakilisha dunia nzima. Na kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 10 hadi wa 11 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu, maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako. Nataka usikie neno, maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya hao watu kuwa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya uso wa nchi. Hapa kuna watu wa kila kabila, kuna watu wa kila jamaa, kuna watu wa kila taifa, kuna watu wa kila lugha. Tunaenda kuachilia damu ya Yesu Kristo ya Pasaka ya kuwanunua upya katika jina la Yesu Kristo. Lakini Yohana alipoona katika huo ufunuo, kwanza aliona kitu kilichokosa suluhisho. Aliona kitabu kimeandikwa, kimegongwa muhuri, kimegongwa muhuri nje na ndani. Akaangalia, Biblia inasema macho yake akaona mbinguni, akaangalia wala hakuna mtu mbinguni wala duniani wala chini ya nchi kuzimu aliyeweza kukifuata kile kitabu na kukifungua. Na Biblia inasema Yohana alipoona kwamba hakuna suluhisho mbinguni, hakuna suluhisho duniani, hakuna suluhisho duniani kuzimu, akalia sana, kwa sababu hapakuonekana kiumbe chochote ambacho kilikuwa na uwezo wa kufuata kile kitabu na kuvunja zile muhuri saba ambazo aliziona. Na alipolia sana, Biblia inasema mmojawapo wa wale wazee 24 akanyanyuka akamfuata Yohana akamwambia, usilie, usilie, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda apate kukifungua hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake. Alimwambia usilie, liko suluhisho. Na Yohana akaona, na tazama, kuna mwanakondoo amesimama ambaye alikuwa na pembe saba, pembe saba na macho saba, ambao Biblia inasema ni roho saba wa Kristo. Akakifuata kile kitabu huku anavuja damu, akakifuata, akakichukua mikononi mwake yule aliyeketi katika kile kiti cha enzi. Yu tayari sasa kutoa suluhisho, kuvunja ile mihuri. Na wale wenye uhai wanne na wazee 24 walipoona amechukua kile kitabu ambacho kilifanya kilio, kwa sababu hakukuwepo na mwenye uwezo wa kufungua lile fumbo, wakaanguka mbele za mwanakondoo wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu wao, nao wanamiliki juu ya uso wa ardhi. Hiyo ndio inaitwa damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Kristo Pasaka wetu, sawasawa na Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7b, amekwisha kuchinjwa. Wakati huu kuna jambo ambalo limeonekana halina suluhisho. Aliyefungua kile kitabu bado yu hai, limeonekana halina suluhisho. Yohana Mbatizaji alimwona Yesu Kristo anatembea, akamtambulisha akasema, huyu ni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 anasema, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Huyu ndiye Pasaka wetu, Kristo wetu. Walikuwa na Pasaka wao kwenye Kutoka 12:21. Huyo sio wa kwetu. Pasaka wetu ni Kristo Yesu. Na mimi nimesimama hapa kwa damu ya Yesu Kristo ya Pasaka wetu kuiachilia katika ulimwengu mzima, maana ndiye aichukuae dhambi ya ulimwengu, aichukuae dhambi ya Amerika, aichukuae dhambi ya South America, aichukuae dhambi ya North America, aichukuae dhambi ya bara la Afrika, aichukuae dhambi ya bara la Australia, aichukuae dhambi ya bara la Ulaya, aichukuae dhambi ya bara la Asia, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sio dhambi ya mtu mmoja, dhambi ya ulimwengu. Ziko dhambi, yako maovu yamefanywa katika ulimwengu mzima, lakini mwanakondoo wa Pasaka atasimama, akisimama Rehema zake tunaenda kupona katika jambo hilo. Alitambulishwa kama kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ametambulishwa kama kondoo aliyekuwa na uwezo wa kufuata kitu kilichokosa suluhisho. Yohana alilia sio kwa sababu aliona kitabu kimeandikwa ndani na nyuma na kimegongwa muhuri. Hicho sio kilio chake. Kilio cha Yohana ni kuona ya kwamba hakuna suluhisho. Biblia inasema nami nikalia sana kwa sababu hapakuonekana mtu mwenye uwezo wa kufuata kile kitabu na kufungua muhuri zake. Ndipo akatoka mzee kati ya wale wazee 24 akamwambia Yohana, usilie, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda apate kukifungua hicho kitabu na kuzivunja muhuri wake. Huyo ndiye anaitwa Pasaka wetu, Pasaka mwenye uwezo wa kukomesha korona katika dunia nzima, Pasaka mwenye uwezo wa kuondoa dhambi, ya kuondoa hiyo sababu ambayo imefanya dunia nzima imekosa suluhisho, ambayo imefanya dunia nzima imekosa jibu. Yuko mwana kondoo watu wa Pasaka, mwana kondoo aliyechinjwa wa Pasaka. Huyo ndiye ambaye tunaliitia jina lake. Huyo ndiye ambaye alisema mwenyewe, kama vile yule nyoka wa shaba alivyonyanyuliwa kule jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atakavyonyanyuliwa juu ya mti, na kila atakayemtazama atapona. Makuhani walimwaga damu. Inawezekana dunia nzima na bado uovu ukaendelea, na bado uovu unaendelea, lakini kwa sababu yuko mtu mmoja mahali hapa na mahali pengine na pengine atakayesimama kwa damu ya Yesu ya Pasaka, sio kwa maneno maneno, kwa damu ya Yesu ya Pasaka tu, sio kwa haki yetu, korona itaondoka. Kwa damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Biblia inasema Yohana alipomwona Kristo anatembea, anatembea, alisema habari zake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Amerika. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Afrika. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Australia. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Canada. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Latin America. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Australia. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Ulaya. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya Asia. Anaichukuaje? Hawezi kuichukua pasipo mauti. Hawezi kuichukua pasipo kufa. Ndio maana Waebrania 9:22 anasema, maana Torati yasema hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwaga damu. Na agano halina nguvu, urithi hauna nguvu kama hakuna mauti. Lakini urithi utakuwa na nguvu pale kunapokuwa na mauti. Ziko mauti ambazo zimetembea katika dunia, mauti za korona, mauti ya Yesu Kristo ikakabiliane nazo. Niko mahali hapa kuiombea dunia kwa damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Na mahali popote unaponitazama, tunaungana pamoja, si kwa haki yetu, bali kwa damu ya Yesu ya Pasaka. Sawasawa na Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7b, Kristo Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa, na kwa damu hiyo ya Pasaka tunaenda kupata ukombozi wetu, tunaenda kupata uzima wetu. Sasa ninaenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninasimama kama kuhani wako na mfalme. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo na itakasa dunia nzima. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, natakasa bara la Afrika. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, natakasa bara la Amerika ya Kaskazini. Naachilia damu ya Yesu Kristo, natakasa bara la Amerika ya Kusini. Naachilia damu ya Yesu Kristo, natakasa bara la Ulaya. Naachilia damu ya Yesu Kristo, natakasa bara la Australia. Naachilia damu ya Yesu Kristo, ninatakasa bara la Asia. Baba Mungu, tunaomba rehema. Tunaomba rehema kwa kile kilichofanyika hata Mauti ya korona ikatawala dunia. Kwa jina la Yesu Kristo, nikiwa kama mtumishi wako, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninanunua upya watu wa kila kabila kwenye dunia hii, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Ninaimwaga damu ya Yesu Kristo ikaondoe korona katika ulimwengu mzima, ikaondoe hili pepo, ikaondoe hiki kirusi Afrika, ikakiondoe Amerika Kaskazini, ikakiondoe Amerika Kusini, ikakiondoe Asia, ikakiondoe Ulaya, ikakiondoe Australia. Bwana Mungu turehemu, maana tumefanya dhambi tukapungukiwa na utukufu wako. Ninaichukua Mungu dunia yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naichukua dunia yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaichovya na watu wake ndani ya damu Yesu ya Pasaka mara moja. Ninaichovya na watu wake ndani ya damu Yesu ya Pasaka mara mbili. Ninaichovya na watu wake ndani ya damu Yesu Kristo ya Pasaka mara tatu. Ninaichovya dunia yote na watu wake ndani ya damu Yesu Kristo ya Pasaka mara nne. Ninaichovya dunia yote ndani ya damu Yesu ya Pasaka mara tano. Naichovya dunia yote ndani ya damu Yesu Kristo ya Pasaka mara sita. Ninaichovya dunia yote na watu wake wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa, bara la Asia, bara la Afrika, bara la Amerika ya Kaskazini, bara la Amerika ya Kusini, bara la Australia, bara la Ulaya, bahari zote za dunia hii na mito na milima na mabonde na hewa inayopita katika dunia nzima, Afrika, Amerika, Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Kanada yote, Australia yote, Asia yote, Ulaya yote, Afrika yote, Tanzania yote, tunaichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo ya Pasaka mara saba. Baba Mungu uliye hai, kama vile Naaman alipojichovya mara saba katika mto Jordan na ukoma wake ukaondoka, hivyo hivyo Mungu, kwa jina la Yesu uturehemu mataifa yote, watu wa makabila zote, watu wa jamaa zote, watu wa makabila yote. Tumejichovya mara saba kwa imani ndani ya damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Hii korona na ikaondoke, na ikaondoke, itoke kwenye malango yetu, itoke kwenye miji yetu, iondoke, ikaungue, ikateketee Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mauti iliyoingilia madirishani katika dunia Bwana ikaondoke kwa jina la Yesu, na jina lako likatukuzwe Mungu. Tunatangaza uhai kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta makaburi ya korona dunia nzima kwa damu ya Yesu Kristo. Kaburi la Yesu likatawale, ambalo liko wazi kwamba Kristo alikufa na kufufuka. Bwana, tunapokea uzima wetu, tunapokea uhai wetu. Asante Mungu kwa kuwa damu ya Yesu Kristo inanena mema, na damu ya Yesu Kristo ya Pasaka itasimama katika dunia nzima, katika jina la Yesu Kristo, amen.